Za muda huu na karibu tena katika kipindi cha Tunatekeleza ambacho kinakujia muda na wakati kama huu. Nasema karibu sana. Tuko katikati ya jiji la makao makuu ya nchi Dodoma. Bado tukiwa tuna mfululizo wa vipindi vinavyoangazia maendeleo ya ushirika nchini, na tumekuwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika na tumekuwa na AMCOS mbalimbali kutoka Ruvuma tukaelekea Mbeya, na sasa hii leo tunakuja kuzungumza na mwenye dhamana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege, na ye ni mrajisi wa vyama vya ushirika alafu ni mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Niko na mwenzangu Esero Mafuru. Tunasema leo tunamweka mrajisi mtukati.
Yuko mtukati. Yuko ndani ya 18.
Lakini mambo ni salama kabisa.
Mambo ni salama, yuko ndani ya 18, mambo ni salama.
Kwa hiyo tuko katika mazingira ya himaya yake. Hizi ni ofisi za Tume ya Maendeleo ya Ushirika zilizopo katikati ya jiji la makao makuu ya nchi Dodoma. Jina langu Eshe Muhidin, tuko na Henry Mbilinyi ambaye ndiye anaendesha mitambo katika kipindi hiki cha Tunatekeleza na amekuwa akifanya hivyo katika safari zote. Dokta, sasa nani anamkaribisha mwenzake?
Naona umenikaribisha. Endelee.
Karibu sana kwenye Tunatekeleza. Kama kwenye utangulizi tulivyosema, tumepita huku na kule, na safari hii, awamu hii tumeona tuangalie wakulima na hasa wanaushirika wa wenyewe wanaita AMCOS, sio? Na tumepita Ruvuma pamoja na mkoa wa Mbeya. Tumeyasikia mengi, tumepata mengi, tutaendelea kuzungumza, lakini hebu kwanza kwa anayetutizama hivi sasa, kwa labda ni mara yake ya kwanza hata kukuona au kukusikia, tunajua sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 imewapa tume mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa vyama vya ushirika. Tuanzie hapo kwanza. Hebu tuambie ushirika ni nini?
Unajua tukisema ushirika inatoka tu neno ushirikiano. Na Waswahili huwa wana neno wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Maanake ni kwamba lazima vikiwe viwili, vitatu na nini ndio vitafanya vizuri zaidi. Hiyo ndio dhana ya ushirika, kwamba kama wanadamu mara nyingi vitu vingi sana hatuwezi tukatengeneza tukiwa mmoja. Na mimi huwa napenda kusema, naamini kwamba Mungu aliumba Adamu, lakini baadaye akaona huyu hawezi kukaa mwenyewe, lazima apate msaidizi, akamuumba Hawa. Pale ni ushirikiano, kwamba aliona kwamba Adamu hawezi kutekeleza majukumu yake. Sasa angalia kwenye jamii zetu. Mimi huwa napita kwenye WhatsApp, nina magrupu ya WhatsApp yanazidi 10. Lakini mle ndani kuna vitu ambavyo mtu hawezi kutekeleza mwenyewe. Kwa mfano, mtu kafiwa, jamani tumchangieni. Sijui mtu anaugua, jamani tufanye hivi na vitu kama hivyo. Ule ni ushirika, kwa sababu wale watu wanakubaliana na unaona kabisa wanakuambia kwamba fulani hatoi. Kwa hiyo siku akipata shida, manake wanasema huyu, hebu leteni ile list kama anatoa. Tayari ule ushirika haujaandikishwa sehemu yoyote, lakini watu wanashirikiana. Nenda kwenye jamii zetu kule tunakoishi. Fikiria pale unakoishi. Kuna akina mama, unasema kikundi cha akina mama wa mtaa. Wanaweka kila chao, wanafanya nini? Wanakubaliana mambo fulani ili wasaidiane, kwa sababu mmoja mmoja hawezi. Pale kwenye changamoto, hata kama una harusi utahitaji watu waje kwenye harusi yako, una birthday utahitaji watu waje kwenye birthday yako, lazima ushirikiane na watu. Hilo ndio dhana ya ushirika inapotokea. Lakini ushirika huu ambao tunauongelea ni ule ambao sasa unarasimishwa, unakuwa chini ya sheria na miongozo na taratibu hasa ya kiuchumi, ndio ambao tunauongelea zaidi. Na huu ndio ushirika ambao kwa mfano kwa Tanzania ushirika wetu ulianza sana kwenye kilimo. Na ushirika wa kwanza ulianza Tanzania mwaka 1920, ulianzia Kilimanjaro kwenye kahawa. Lakini baada ya pale ushirika ukaanza kusambaa kwenye mazao mbalimbali, tumbaku, korosho, pamba, na sasa hivi tuna maeneo mengi. Ndio maana hata ukisema ushirika kwa Tanzania, nani ya kwanza, fikra ya kwanza ya mtu yote anajua ushirika ni kilimo, kwa sababu msingi wa ushirika kwa Tanzania ni kilimo. Lakini baada ya kuona watu kuona mafanikio yanayopatikana kwenye ushirika kupitia kilimo, ikaonekana hata maeneo mengine, kwa maana ya kwamba sekta zingine wakaanza kuona kuna umuhimu tu wa kuwa na ushirika. Na sasa hivi ukienda kwenye sekta ya fedha tuna ushirika mkubwa sana, sehemu kubwa tunaita SACCOS, Saving and Credit Cooperative Societies.
Karibu asilimia 42 ya vyama vya ushirika tulivyoviandikisha ni vyama vya akiba na mikopo. Watu wanakubaliana, wanaweka hela zao, wanakopeshana, wanafundishana jinsi ya kutunza hela na vitu kama hivyo. Lakini ukienda kwenye mifugo kuna vyama vya ushirika tayari tunavyo kwenye mfugo. Ukienda kwenye uvuvi kuna vyama vya ushirika viko kwenye uvuvi. Ukienda kwenye madini kwenye vyama vya ushirika viko kwenye madini. Ukienda kwenye nyumba tayari kuna vyama vya ushirika viko kwenye nyumba. Kwenye asali na maeneo mengine mengi. Watu wameona kwamba kuna umuhimu wa kuungana, alafu wanapata huduma kwa pamoja. Sasa niseme tu kwamba tunaungana kwenye ushirika kwa sababu ya changamoto tulizonazo ili tuweze kupata mafanikio. Kwa mfano, sisi ni wakulima wa kahawa. Tukisema kwamba wewe utafute pembejeo unakotaka ununue uje uweke kwenye kahawa yako, utaenda labda unakuta duka la pembejeo liko Dar es Salaam, wewe mkulima kwa kahawa uko Mbinga. Kwa hiyo ina maana usafiri kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua hiyo pembejeo ukiwa mmoja, ile gharama unayotumia kutoka kule kwenda kuchukua kilo 100 au tuseme mifuko 10, ukija kuiweka gharama ya mbolea itakuwa kubwa sana, au pembejeo yoyote. Ukisema wewe umeshalima sasa unataka kuuza, mnunuzi yuko Dar es Salaam kwa mfano, wewe uko labda Kagera unataka kuuza kahawa yako, manake umtafute yule mnunuzi au mnunuzi aje kwa ajili ya kuja kukutafuta wewe mtu mmoja, hawezi kufanya hivyo. Sasa lengo la ushirika ni kwamba wale watu wanapoungana pamoja wanakubaliana, manake wanapata huduma zile kwa pamoja na inawasaidia kiuchumi, tunasema economy of scale. Badala ya kwenda mmoja, wanakuwa watu 1,000 wanaohitaji mbolea. Kwa hiyo hata yule anayeuza mbolea akija pale anaona yes, hapa ninaweza nikaleta mbolea kwa gharama kidogo na mimi nikapata faida. Kwa hiyo tayari na ile gharama inakuwa ni ndogo. Wanakuja kwenye soko wanasema sasa sisi tumelima mbaazi au tumelima ufuta. Badala ya kwenda na debe lako moja kutafuta, tunasema kwamba sisi hapa kwenye godown hii hapa tutaweka mizigo yetu hapa. Yule mnunuzi atakuja pale. Mnunuzi naye anapata urahisi kwamba kumbe pale kuna tani 1,000. Kwa hiyo kumbe nikienda pale nazichukua na zimeshatengenezwa vizuri, zina quality nzuri. Na wakulima naye aliye na debe mbili, debe tatu wameungana. Kwa hiyo hapati changamoto ya kutafuta soko. Kwa hiyo mambo kama haya yanafanya watu wanaungana kwenye ushirika. Lakini hata ukienda kwenye fedha, benki ukisema, kuna zamani watu walikuwa wanasema kilimo hakiwezi kupata huduma ya kifedha kwa sababu mkulima haaminiki sana. Shida tu ni kwamba wakulima wetu si ni wadogo wadogo. Huyu anataka milioni 2, huyu anataka 500,000. Sasa benki gani ambayo itakuja itoe mkopo wa milioni 2, wa milioni 5 kwa ajili ya mtu mmoja? Ila mkiwa kwa pamoja, mko watu 1,000, milioni 2 mara 1,000, alafu mnaenda kwenye benki kwamba tunahitaji kiasi hiki, benki inaona kwamba hapa kuna biashara. Kwa hiyo ile mifumo ya ushirika inasaidia wakulima, inasaidia hao wanaushirika ambao wako labda kwenye fedha, inasaidia wakulima ambao wako kwenye uvuvi, kwa sababu wanapata huduma kwa pamoja na inawafanya wanaungana kiurahisi na wale wadau wengine ambao wanasapoti aidha wakulima, wavuvi, wafugaji na shughuli kama hizo. Kwa hiyo tuseme ukulima ushirika unawasaidia wananchi wale kupata huduma zao kiurahisi, kupata sapoti kiurahisi, na hata serikali ukitaka kuleta sapoti fulani unasema tunataka kujenga kiwanda. Ukijenga kiwanda ukawapa wanaushirika ni rahisi kwa sababu wameungana kwa pamoja kuliko ukisema kila mmoja ataenda mwenyewe.
Sawa, umefafanua vizuri sana. Hebu tupe na mfumo ulivyo kwa vyama vya ushirika, kwa sababu tunasikia chama kikuu cha ushirika. Tunaomba huo mfumo ukoje?
Okay. Kwenye vyama vya mazao tunaanza na vyama vya msingi hivi ambavyo mmeviita AMCOS. Vile ni ambavyo members wake ni wanachama, yani mtu individual person, yani mtu mmoja mmoja. Wale wakulima wanaungana, wanatengeneza chama cha msingi. Alafu chama cha msingi kwa sababu unaweza kukuta labda kwenye wilaya labda vyama vya msingi viko kikata kwa mfano au kijiji, kwa hiyo viko vingi. Sasa vyama vya msingi vinaungana vinatengeneza chama kikuu. Lugha rahisi watu wanasema unions. Kwa hiyo inatengeneza kile chama kikuu. Maana yake ni kwamba mtu mmoja mmoja hawezi kutekeleza mwenyewe, wanaunda chama cha msingi. Lakini chama cha msingi pia unapotaka bulk, kwa mfano procurement au bulk in term of soko, yani kwa maana ya mauzo ya pamoja, wanapoungana wanakuwa wengi zaidi. Kwa maana unaweza kukuta mkoa mzima wana union moja. Kwa hiyo ina maana wote wanaungana, wanakuja wanakaa kwenye union moja. Lakini baada ya pale tunacho chama kilele, tunasema federation. Federation iko zaidi kwa ajili ya kuwasemea wanaushirika.
Kwa hiyo vile vyama vikuu vinakuwa members wa federation. Unajua, kwa mfano let's say sasa hivi labda kuna shida ya kodi, si ndio? Labda kodi fulani imeingia ambayo inachanganya wakulima. Nani anayeenda kuwasemea? Wakulima wote hawezi kupiga kelele wakaja Dodoma kuja kusema, si ndio? Lakini union pia ziko nyingi, ziko karibu zaidi ya 54. Haziwezi pia na nyenyewe zikaja zote hapa. Sasa wanaunda chombo ambacho kinawasemea. Sasa hiki chombo ndio ambacho ni federation. Hata kimataifa, kwa mfano tunapokwenda kwenye International Cooperative Alliance, hatuwezi tukaenda wote kama wanaushirika. Tunaenda na chombo chetu kimoja. Chombo kile ndio federation ambayo ndio TFC, Tanzania Cooperative Federation. Kwa hiyo juu tuna federation, alafu tuna unions, alafu tuna vyama vya msingi. Kwa upande wa ukulima. Lakini kwa upande wa fedha tuko stage pia tatu. Tuna vyama vile vya SACCOS zenyewe, I mean, SACCOS zenyewe kwa maana tunazichukua kama vyama vya msingi sasa. Alafu kuna union yao inaitwa SCCULT. Yani wakiungana wana form SCCULT. Sasa ile SCCULT ni member pia wa federation. Umenipata? Kama ni issue za fedha, labda ni mikutano ya kimataifa ya fedha, wanaotuwakilisha ni SCCULT. Ila kama ni issue ya ushirika kwa ujumla, wanaotuwakilisha ni TFC ambayo ni federation.
Naam, Dokta, tumeanza na utangulizi mzuri mwema kabisa na watu wakafahamu ushirika na wengine ambao picha hawajaipata vizuri, hapana shaka tutakuwa na elimu ya pamoja sasa hivi.
Yes.
Kwenye ushirika kumekuwepo pia na minong'ono inatokeza, viongozi wa kisiasa wakisema kuhusiana na ubadhirifu wa mali za ushirika, namna ushirika unavyoendeshwa katika maeneo mbalimbali. Kwenu ninyi kama wasimamizi, mna kauli gani kwenye hili?
Kwanza niseme sio wanasiasa. Yaani uhalisia ni kwamba wakati mwingine kuna ubadhilifu kwenye baadhi ya vyama, si ndio? Na ndio maana tume tunasema ni msimamizi, na ndio maana tuna kitengo kile cha udhibiti, kwa sababu tunajua kwamba hawa ni watu na ushirika ni watu. Kwa hiyo kwenye watu kuna mambo, si ndio? Kwa hiyo ni uhalisia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna ubadhilifu. Na niseme siku za nyuma kidogo, kabla ya mwaka 2014, sura ya ushirika haikuwa nzuri sana, kwa sababu ubadhilifu ulikuwa mkubwa sana. Sasa siwezi kusema labda sisi serikali tulikuwa nyuma kidogo au nini, lakini labda mfumo wetu ulikuwa hujakaa vizuri. Kwa hiyo kulikuwepo na ubadhilifu mkubwa sana. Na nichukue tu fursa hii kusema kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana kuanzia 2014 mpaka leo. Kuna ubadhilifu lakini umepungua kwa kiasi kikubwa. Niseme hivi, penye watu hauwezi kukuta watu wote ni wasafi. Na ushirika mmoja, kwa mfano nikichukua chama kimoja cha ushirika labda niseme labda Ngome SACCOS kwa mfano, ina watu zaidi ya 14,000 wako mle ndani. Sawa? Lakini ukienda kwenye zile unions ambazo tumezisema, unaweza kukuta union moja inahudumia zaidi ya hata wakulima 20,000. Sasa kuna wakati ambao wale ambao ni wasimamizi wa vyama vya ushirika, kwa maana ya kwamba wale viongozi mmoja wawili wanaweza wakakengeuka na wakafanya vitu kwa maana kwa maslahi yao. Na mimi niseme hii sio kwamba ni ushirika, sio kwamba ni swala la ushirika, hili ni swala la mtu binafsi, si ndio? Kwa sababu kama mtu hana maadili au kama mtu amekuwa na tamaa then akaingia kwenye utaratibu ule wa kutumia mali za wenzao vibaya, hauwezi ukabebesha watu wote mzigo. Kwa hiyo niseme kwamba kuna sehemu na kuna wakati na kuna baadhi ya watu ambao kweli wamekuwa wabadhilifu kwenye vyama vya ushirika. Na sisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumekuwa makini. Kwanza tunashirikiana na mamlaka zote ambazo zinaweza zikasaidia, kwa mfano mamlaka za ulinzi na usalama, lakini pia na mamlaka zingine za serikali, kwa mfano mikoa na wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kuhakikisha kwamba tunadhibiti na tunahakikisha kwamba ubadhilifu kwenye vyama vya ushirika unaisha. Kwa hiyo kwanza tunapotokea kuna changamoto kama hiyo, kwa sababu tuna ule ukaguzi unafanywa na COASCO. Tukigundua kuna changamoto kama hiyo, tunapeleka timu ya kufuatilia kwa undani. Alafu tunapata ile ripoti. Tukipata ile ripoti tunachukua hatua. Sasa hatua hizi zinatofautiana. Kuna wakati mwingine umegundua kwamba upotevu uliotokea kwenye chama cha ushirika ni kwa sababu huyu mtu hana uelewa. Hapo tunasema kwamba wewe huna uelewa wa kutosha kusimamia mali za wenzako, kwa hiyo kaa pembeni.
Lakini kuna wakati unagundua kabisa huu upotevu ni kwa sababu mtu alidhamiria, si ndio? Kwa hiyo pale tunakwenda kwenye sheria zingine za nchi kwamba inapotokea wewe kuna hela umeambiwa hii hela ni ya kulipa wakulima, alafu wewe umechukua ile hela umetumia kwa matumizi yako, je, sheria inasemaje? Kwa hiyo pale ndo tunapoingiza mamlaka zingine, TAKUKURU, polisi na mahakama kuchunguza na kutupa namna way forward. Kwa hiyo kuna watu ambao tumepeleka mahakamani, lakini kuna watu ambao wamelazimika kulipa mali zile, si ndio? Kama tumegundua tu kwamba wewe umechukua na tunaona kabisa kwamba hizi hela umechukua umejenga nyumba hapa, pale pale tunakubana, hiyo nyumba italipia zile mali. Kwa hiyo kuna fedha nyingi ambazo pia tulirudisha kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wamefuja mali za vyama vya ushirika. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba ni changamoto kwa maana ya kwamba hawa ni watu na ni watu wengi, na tuseme tu ukisema ushirika kwa nchi hii, let's say wa kilimo yote inahudumiwa na ushirika, korosho yote inahudumiwa na ushirika, yote inahudumiwa na ushirika. Kwa hiyo mazao yale yote ya kimkakati, ukiangalia ya mazao ni kwamba almost unaongelea Watanzania zaidi ya nusu wanaingia kwenye mfumo wa ushirika. Kwa hiyo watu ni wengi humu ndani, na humu ndani hata kwenye mifumo ya serikali, hata viongozi wa serikali kuna wengine wanakengeuka, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo. Kwa hiyo kule nako kuna watu wanakengeuka. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hiyo mifumo. Na mbali zaidi, pamoja na hiyo, kwa mfano mwaka huu tumetengeneza miongozo 15. Sababu tuligundua wakati mwingine mtu anafanya makosa yale labda kwa sababu anasema mimi sikujua kwamba huo ndio utaratibu. Kwa hiyo pamoja na sheria na kanuni zake tumetengeneza miongozo mingine ya kudhibiti namna ya kuuza, namna ya kukagua na vitu vingine. Lakini pia tumemaliza kutengeneza mfumo ambao sasa tumeanza kurejista vyama vyote. Tunataka vyama vyote viwe kwenye mfumo wa kielektronic, kwa maana ya kwamba kuanzia mkulima, shughuli zake, chama chake cha msingi, chama kikuu mpaka kwenye ofisi ya mrajisi. Kwa maana ya kwamba ukipeleka kwa mfano, kwa sababu mara nyingi ubadhirifu unatokea kwenye mazao, ukipeleka kwa mfano mkulima akapima kilo zake 10, ni kwamba ile rekodi inabaki mpaka kwa ofisi ya mrajisi. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuwa hajalipwa, pia tukitaka kujua nani hajalipwa na hela imeenda wapi, tunaweza tukajua. Kwa hiyo tuna kama serikali tunachofanya ni kutengeneza mifumo ambayo itazuia namna yoyote ya ubadhirifu.
Naam. Tukisalia hapo hapo kwenye ufujaji huo, kuna wakati waziri mkuu akawa walioko kwenye ushirika ambao umesema wameanza kuchukuliwa hatua. Nadhani wamerudisha nyuma morali ya wananchi kujiunga na ushirika.
Uko sahihi, uko sahihi, kwa sababu ushirika ni imani. Yani mimi na tukiwa hapa sisi watatu tukaungana tukakubaliana kwamba bwana tutafanya hivi na hivi na hivi, alafu tukakupa labda tumechanga 10,000 10,000 kwamba bwana tuna 30,000, lakini lengo letu ni kufanya kitu fulani, tukakupa wewe kama msimamizi wetu. Alafu baada ya siku mbili tunakuja kuuliza tunakuta zimebaki shilingi 10,000, zingine hatujui. Manake kuna mwingine anasema bana, kama ni hivyo bana, mwingine ngoja nifanye nini? Ngoja nikae pembeni. Kwa hiyo hicho kimetokea sana kwenye vyama vya ushirika. Nimesema kabla ya 2014 kulikuwa na changamoto kubwa sana, na ulikuwa ukitamka ushirika kila mmoja anashtuka kwa sababu ya ile historia ambayo ilitokea. Kwa sababu mtu anasema tulikuwa na jengo letu sehemu fulani, siku hizi tunaona ni fulani anamiliki, yani sasa ni mtu binafsi. Tulikuwa na sijui mimi niliuza mazao yangu 2009 mpaka leo na stakabadhi sijalipwa, si ndio? Sasa huyo mtu ukimwambia kwamba kauze tena kwenye stakabadhi hawezi. Kwa hiyo kazi yetu kama serikali kwanza ni kudhibiti, kuhakikisha kwamba hiyo michwa sijui ni mchwa inafanya nini? Inazuiwa. Sijui mchwa mmoja wakiwa wengi.
Huyu hapa ndo mtaalamu wa Kiswahili. Mchwa mmoja, wengine wengi wakiwa.
Tunadhibiti. Lakini pia tuko kwenye lazima tuambie wananchi kwamba ule ushirika uliokuwa holela haupo tena, si ndio? Sasa hivi serikali imeweka nguvu na inasimamia kwa karibu kabisa vyama vya ushirika, na kwa maana hiyo hawana sababu yoyote ya kuogopa kuunda ushirika wao. Na nikwambie tu kwamba tumechukua hatua kali kiasi kwamba kuna wengine sasa wameanza sasa kudhani kwamba serikali inaingia sana, si ndio? Sasa hivi kama mna chama cha ushirika, hata kama mnafanya shughuli zenu lakini hamfati taratibu, si ndio? Tunajua mwisho wenu utakuwa mbaya. Kwa hiyo sisi kama serikali tutawazuia leo hii hii.
Kama chama akifuata utaratibu, si ndio? Hata kama mnasema mbona tunaendelea, lakini hamchaguani, hamfanyi mikutano mikuu, hampitishi bajeti zenu, yani hamfati zile taratibu ambazo serikali inataka. Tunasema nyie, tunadhani mtatuletea shida huko mbele.
Kwa hiyo kabla hawajafika kwenye ubaya mnazuia.
Tunawaambia kabisa kwamba kaeni pembeni, waacheni wengine, kwa sababu kama ulivyosema, wakishaharibu grupu moja au chama kimoja cha ushirika, hela zimepotea, mabilioni ya hela. Wale wengine pia ukiwaambia kwamba jamani, unajua mnaweza mkaunda ushirika wenu mkafanya kazi, nasema lakini wenzetu pale juzi walikuwa kwenye ushirika, juzi tumekutana nao mtaani, wanasema hela zao zimefanya nini? Zimepotea. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima tuwalinde na tulinde image ya ushirika, na kwa maana hiyo haturuhusu hata kidogo chama chochote cha ushirika kwenda kinyume na taratibu, miongozo na kanuni ambazo zipo.
Kufuatia swali hilo hilo la Esero, kuna takwimu ambazo zinaonyesha hasa kwa upande wa kilimo, kuna wanachama wangapi sasa hivi wapo kwenye ushirika? Kwa sababu tunajua kilimo kinaajiri zaidi ya 60% ya Watanzania wote. Kwa hiyo labda tungeangalia sasa kwa maneno uliozungumza kwamba hapo nyuma kweli imani iliondoka na watu wakawa wanasita kujiunga na ushirika, lakini 2014 ni miaka mingi sasa. Kuna takwimu zinazoonyesha ni wanachama wangapi wako kwenye ushirika hasa wakulima?
Okay. Sasa iko hivi. Kuwa mwanaushirika ni hiari. Jumla ya wanachama wa vyama vya ushirika nchini ni milioni 7, kama milioni 7 na zaidi kidogo. Jumla wanachama wa vyama vya ushirika
Vyote au ni vya kilimo?
Hivyo ni vyote. 46% ya hao ndio wanachama ambao wako kwenye vyama vya kilimo. Sawa? Lakini vyama vyetu vya ushirika vya kilimo vinahudumia wanaushirika na wakulima. Umeshaelewa? Ukienda kwenye pamba, sera ya serikali ni kwamba mfumo wa ushirika ndio utakaotumika kupata pembejeo na kuuza mazao yote yale, kwa mfano pamba, si ndio? Ukienda kwenye kahawa hivyo hivyo, ukienda kwenye korosho ni hivyo hivyo, si ndio? Kwa hiyo wale wakulima wote kwenye maeneo yale wanahudumiwa na ule mfumo wa ushirika ulioko maeneo pale. Lakini kuamua yeye kuwa mwanaushirika, anaweza akasema mimi sitaki kuwa kwa sababu napata huduma, lakini inamnyima haki fulani, kwa sababu wewe kama sio mwanaushirika huwezi kuwa kiongozi wa kile chama. Umeshaona? Huwezi kufanya maamuzi. Yaani watakapokuwa wameita mkutano wa ushirika, wewe ni mkulima unapata tu huduma pale, lakini wewe sio mwanachama. Kwa hiyo hutafanya maamuzi, hutachaguliwa hata kama wewe ni mzuri na unastahili kuwa kiongozi. Ndio maana tunawaambia na tunawaalika wakulima wote kwenye maeneo yao, jiunge kwenye chama chako cha ushirika ili uwe na sauti, si ndio? Na tumeelekeza vyama vikuu vyote, tumeshatoa maelekezo kwamba kuna ile taratibu kwamba ili chama uwe mwanachama lazima ulipe hisa, ulipe sijui fee, unasema nini ile kiingilio, si ndio? Sasa unasema hapana, huyu mtu anauza korosho hapa, kwa mfano yuko pale Mtwara, anauza korosho kwenye kile chama kwa miaka 5, unamkata ushuru, sawa? Sio mwanachama. Sasa siku anataka kujiunga, unamwambia leta shilingi 5,000 ya kiingilio.
Ya kiingilio.
Ushuru ambao ameulipa pale ni mamilioni ya pesa. Sasa tumeelekeza kwamba hiyo mifumo ambayo inazuia watu kujiunga kwenye vyama vya ushirika iondolewe yote. Wale wakulima ambao wako na nia ya kuwa wanachama wa vyama vya ushirika waruhusiwe kuingia ili tuwe na watu wengi. Kuna maeneo tumekwenda kwenye wakati wa uchaguzi, unatafuta, unasema tuliweka kigezo cha kwamba mjumbe wa bodi lazima angalau awe na kidato, awe amemaliza kidato cha 4. Tukakosa kwa sababu wakulima ni wengi, lakini wale ambao ni wanachama ambao sasa wana right ya kupigiwa kura ni wachache, na mle ndani mwao unakosa zile sifa ambazo unazitaka. Lakini huku nje kuna wakulima ambao wana vigezo vizuri na vingi kuliko wale walioko mle ndani. Kwa hiyo tumesema waingie ndani, wawe wanachama ili wawe na unasema haki zote za kupiga kura, za kupigiwa kura, za kutoa maamuzi na kila kitu. Na hii itatusaidia sana kuimarisha vyama vya ushirika. Kwa hiyo nirudi kwenye swali lako kwamba wanachama wa vyama vya ushirika ni milioni 7. Ni milioni 7 na zaidi kidogo, ile figa ya mwisho sijaikumbuka. 46% ya wanachama wote wanatoka kwenye vyama vya kilimo.
Vyama vya kilimo.
Lakini vyama vya kilimo vinahudumia wanachama na wasio wanachama. Kwa hiyo ukichukua ile 46, labda niseme kwamba ni milioni 3, ukasema hii ndio wakulima wanaohudumiwa, sio. Wakulima wote wanahudumiwa kupitia mfumo wa ushirika.
Wakati Esero anauliza lile swali la ubadhirifu, wizi, rushwa kwenye vyama vya ushirika na umelifafanua vizuri, nikakumbuka kwamba kuna wakati ilikuwa inasemwa kwamba pengine imani imeotoka wakulima kwa sababu hao wanaotenda huo ubadhirifu na wizi na rushwa na kila kitu wanakuwa hatua zinazochukuliwa haziweki wazi sana, au kuna kufichana fichiana madhambi, wanasema kuoneana muhali pia kumo.
Na muhali.
Unakubaliana na hiyo kauli, hasa hili la kuficha ficha hizi taratibu, wamechukuliwa hatua gani, lakini pia kuoneana muhali, kwa sababu Esero ni rafiki yangu ni nini, kwa hiyo nakuwa na sita kumchukulia hatua. Unakubaliana na hiyo kauli?
Siwezi nikakataa, si ndio? Kwamba watu wanaweza kuwa wanafichiana wanafanya nini, na nitakupa mfano. Lakini hatua zinazochukuliwa, nianzie kule kwenye hatua zinazochukuliwa. Hizi hatua ziko wazi tu, na kwenye vyama vyote ambavyo kumetokea ubadhilifu na tukafanya utaratibu au tukachukua hatua, hamna siri, kwa sababu tukikagua chama, labda tumegundua hiki chama kama kuna shida, sawa, umepata taarifa, lazima upeleke timu, timu itakagua na ile ripoti inaenda kusomwa kwa wanachama wenyewe. Kwa hiyo wanachama wataitwa kwenye mkutano na watasomewa, jamani, tumekagua na tumeona 1, 2, 3, 4. Kuna yale ambayo wataamua wenyewe pale, labda ni madogo madogo, sawa, na bwana hatukutaki bwana, kama huyu umetuibia hivyo wewe ondoka. Wanaweza kuamua wenyewe, lakini kuna yale ambayo sasa ni ya kisheria, si ndio? Sasa hapa ndio inawezekana changamoto ikawa inatokea kwamba labda watu wangetegemea Tume ya Maendeleo ya Ushirika iwe ni polisi, yaani kwamba nikikukuta wewe unatuhuma kwamba kwa kweli huyu anaonekana kweli hapa kuna vocha alisaini, nikukamate. Sasa hiyo nadhani kwenye utaratibu wetu wa kisheria wa nchi haiko hivyo. Sisi tukishamaliza ile tukigundua kwamba hapa kuna shida, tutapeleka kwenye mamlaka inayofuata. Kwa mfano sasa hivi tuna chama kimoja, nitoe mfano, chama kimoja kinaitwa Umoja, iko kule Lindi. Tumemaliza kufanya ukaguzi Umoja na Nanjilinji. Tuliomaliza tukaona maeneo ambayo tunachukua hatua, tumeshachukua hatua kama kuondoa madarakani na nini, tumechukua hatua, lakini kuna vitu ambavyo vya kijinai. Sasa hivi tunaenda kwenye nani zile zingine, mamlaka zile zingine, tumepeleka TAKUKURU. Jamani, hapa tunavyoona kuna kitu hapa cha ziada, hebu tusaidieni. Baada ya pale, kama kuna watu wanaopeleka mahakamani, wanapeleka mahakamani. Kwa hiyo zile hatua zinafuata sheria. Sasa wakati mwingine watu wangependa, yani kwa sababu kweli watu wakiiba hela zenu watu wana hasira. Kwa hiyo tumefanya uchunguzi, wakapata taarifa kwamba kuna hela zetu zimepotea, huyu mwenyekiti na lile husika, kwa nini tume haijamkamata? Sasa haiendi hivyo. Hiyo ni moja, lakini tukienda sasa kwenye ile uliokuwa unasema kwa watu wanafichiana, nikupe mfano. Nilikuwa kule kwenye tumbaku kama wiki mbili kule Tabora, kwenye zao la tumbaku, nikakuta kwamba kuna wakati, kwa mfano tumbaku, watu ili uuze tumbaku lazima uingie mkataba. Ukishaingia mkataba na mnunuzi ndio unaanza kulima tumbaku, alafu unaenda benki na ule mkataba wako unachukua mkopo, afu ule mkopo sasa watu wanalima. Sasa kinachotokea ni kwamba ule mkopo unapokuja unanunua zile pembejeo, wakati mwingine kuna watu wanachukua zaidi, wanacheza michezo yao, wanachukua zaidi, wanaita wanajilipa, yani anachukua kabisa zaidi ya kulima na nyingine ile anaenda kuuza anapata balance yake kabisa. Sasa kinachotokea wakati wa mauzo, benki tumbaku inapouzwa wanachukua hela zao kwanza, alafu zile zinazobaki ndio za mkulima. Sasa kwa sababu mlichukua pembejeo nyingi, kwa hiyo mlikopa mkopo mkubwa, mnajikuta kwamba hela zote karibu za wakulima zinaishia kwenye kulipa ile deni, lakini kuna wachache ambao walishafaidika kutumia ule mfumo. Sasa kinachotokea uhalisia ni kwamba wakulima wale huwa wanajua kwamba Ndiege alichukua zaidi na aliuza sehemu fulani, na kwa maana hii hasara hii tunayoipata huyu anahusika. Lakini sasa inapofika kwenye kuchukua hatua, unaweza kukuta sasa ndio hayo mambo ya kijamii, si ndio? Huyu ni mtoto wa baba mdogo, kwa sababu ushirika si unakaa sehemu moja. Sasa hapa tukimpeleka polisi tukifanya nini? Kwa hiyo watu unasikia wanalalamika, lakini hawasemi insight, hawasemi nini ambacho kimetokea mpaka hii imekuwa hivi. Sasa hiyo ni hulka ya binadamu, na mimi narudia kusema hii haiwezi kuwa ni kwamba ni kwenye ushirika. Mambo ya kufichiana yapo tu, si ndio?
Kwa hiyo tuwaombe tu wanachama wa vyama vya ushirika, wakulima na wengine, inapotokea changamoto na mamlaka za serikali zipo pale kwa ajili ya kuchukua hatua, watoe support, watoe ushirikiano. Otherwise chama chao kitakufa kwa sababu benki imechukua hela zote na wao hawawezi tena kuendelea na kilimo, wanapata hasara kwa ajili ya watu watatu au watu wanne ambao wameamua kujinufaisha kupitia ule mfumo. Kwa hiyo kwa swali lako, mimi ningeomba sana wakulima, wanachama wa vyama vya ushirika, tunapokuwa tunachukua hatua, whether ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika, whether ni COASCO ameenda kukagua au ni TAKUKURU ameenda pale kufanya uchunguzi, watoe ushirikiano ili wale wachache wanaotuchafua tuweze kuwaondoa, kama ulivyoita mchwa, tuweze kuwamaliza kabisa.
Mchwa wanakuwa mmoja, wengi.
Tuite michwa.
Na kama ndio kwanza umejiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza ambacho hii leo kinakujia kutoka katikati ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, na tupo katika himaya ya mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, Dr. Benson Ndiege. Niko na mwenzangu Esero Mafuru, mimi namuita mzungu, naitwa Eshe Muhidin. Tunaendelea na najua tayari umekuwa ukifaidika. Kabla sijamwachia Esero, huko tulikopita pita tumesikia wakulima wakilalamika kwamba wanacheleweshewa malipo. Hawa ambao ni hasa wanachama wa vyama vya ushirika AMCOS wanasema malipo yanachelewa, na tunakumbuka kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitoa agizo kwamba haya malipo yao yanafanyika ndani ya saa 72, lakini wakulima wanasema inachukua hata wiki saa zingine. Hili limekaje?
Kwanza tunalijua hiyo changamoto kwenye maeneo yale ambayo wanatumia mfumo wa stakabadhi za ghala. Mfumo ule, labda nikisema tu kwa urahisi au kwa ufupi, ni kwamba wakulima wanakusanya mazao yao kwa pamoja kwenye ghala, alafu mnada unatangazwa, then mnunuzi wanakuja wanatoa ofa, kwa maana bei wanayotaka kununua. Wakulima wanaangalia kama hiyo bei kweli inaendana na gharama zao na kile walichokuwa wanakitafuta. Wakiridhika wanasema sawa, tumeridhika, wanauza. Kwa hiyo kwenye huu mfumo kuna wadau mbalimbali. Kwa maana kwamba kwanza kuna wakulima ambao ndio wenye mali, lakini kuna vyama vya ushirika ambavyo vinaratibu hilo zoezi kuhakikisha kwamba kinakamilika. Lakini kuna bodi ya maghala, stakabadhi za maghala ambayo inasimamia maghala. Then tuna wanunuzi. Sasa kama ulivyosema, kinachotakiwa kufanyika, au nianzie kusema kwamba ili siku zote ambazo mkulima amepeleka mzigo wake zinaweza zikatofautiana kutoka sehemu moja sehemu nyingine, kwa sababu kuna zoezi la kukusanya mzigo. Yaani huwezi kuuza mzigo mdogo, mnunuzi hautampata na hata kupa bei nzuri. Kwa hiyo kuna zoezi la kwa hiyo mkulima anaweza akachukua muda mrefu hapa kwanza, kwamba amepeleka leo lakini wenzake wamechelewa kupeleka, kwa hiyo mzigo umechukua wiki kabla haujawa mkubwa wa kutosha kuuzwa. Kwa hiyo pale kidogo anaweza akachelewa. Hiyo ni moja. Kwa hiyo inategemeana amepeleka lini na vitu kama hivyo, na ukubwa uzalishaji uliopo wakati huo. Lakini akishamaliza tunafanya mnada. Tukishafanya mnada pale chama kikuu baada ya mnada kinatoa invoice ya kulipa ule mzigo pale pale. Yaani akishamaliza tu kwamba aliyenunua ni Mafuru, basi anaandikiwa invoice yake kwamba unatakiwa ulipe labda milioni 200 kwa ajili ya mzigo huu uliofanya. Na yeye anatakiwa kulipa ile hela mapema ndani ya masaa 24 au ameshailipa. Sasa nataka nirudi kwenye swali lako. Maanake wakati mwingine inaweza ikawa imeonekana tofauti. Ucheleweshaji huu mara nyingi sana unatokea kwa mnunuzi. Yaani baada ya kuchukua ile invoice anatakiwa alipe, kwa sababu alipokuwa anakuja sokoni si alijua anakuja kununua. Kwa hiyo kama leo tumemaliza, kwa mfano leo Jumatatu, Jumatano wamefanya mnada leo, manake mpaka kesho lazima ile hela imeshakuwa transferred kutoka kwenye account ya mnunuzi iende kwenye account ya chama kikuu. Alafu chama kikuu inapeleka ili zile hela kwenye account za vyama vya msingi ambavyo wao wanalipa wakulima. Sasa ikishachelewa huku kwa mnunuzi, manake ile process yote lazima itachelewa. Sasa tumekuwa na changamoto hiyo kwa baadhi ya wanunuzi. Wakishanunua anaweza akachukua zaidi ya siku 3, siku 4. Tofauti na kama ulivyosema maelekezo na mwongozo ambayo tumeiweka.
Sasa kwa mazao yale ya kama korosho kidogo tuna udhibiti mkubwa, kwa sababu korosho ili uingie kwenye biashara kama mnunuzi lazima uweke bond. Kwa hiyo ukichelewa kupitia bodi ya korosho, wao watadili na ile bond yako, si ndio? Kwa sababu kuna adhabu inayotokea. Lakini inapokuja kwenye mazao kama ufuta, kama mbaazi, kama soya ambayo hazina bodi, si ndio? Ndiko ambako kidogo changamoto inaweza kutokea, na inaweza kutokea kutoka, ina vary kutoka kwenye halmashauri moja mpaka halmashauri nyingine. Lakini tumeliona na tayari tumeshakaa kikao na wenzetu wa bodi ya maghala, lakini pia na wilaya, kwa mfano kule Namtumbo na wapi, tumekaa kuangalia namna gani ambavyo tutaondoa hiyo changamoto, kuwabana wanunuzi ili anaponunua alipe. Unajua inakuwa hivi, mnada ule ni sawasawa na wewe unavyokwenda dukani kwenda kununua kiatu. Ukifika pale ukachagua kiatu ukaona hiki ndio kinanitosha, unaambia shilingi ngapi? 120,000. Unachotakiwa ukishakubaliana wewe lipa, si ndio? Sasa hapa ambako sasa mtu ameshamaliza nani zote, umeshakubaliana bei, alafu ndo unaenda kutafuta hela, hiyo namba haikubaliki. Sasa niseme tu kwamba ni changamoto ambayo tumeshaiona, na wakati tulipozunguka kule wakulima walituambia, na tumeandaa utaratibu wa namna gani ambavyo tutawabana wanunuzi ili kuhakikisha kwamba wanalipa kwa mapema. Lakini pia vyama vya ushirika, vyama vikuu, tumeelekeza kwamba immediately ile inapoingia wao wanatakiwa waipeleke kwenye vyama vya msingi, na vyama vya msingi wao wanatakiwa kulipa wakulima.
Naam, Dkt. Ndiege, kuna kitu kingine kuelekea Nane Nane, kuhitimishwa kwa Nane Nane mwaka huu pale Mbeya, ulikuwa na nafasi ya kuzungumza. Miongoni mwa mambo uliyozungumza ni kwamba kuna mpango, tunaweza kusema kwamba ulijinasibu, ulijipiga kifua kwamba mnakwenda kuleta mfumo ambao utadhibiti ubadhirifu kwenye vyama vya ushirika na kumpa tija mkulima. Mpaka tunapozungumza, mfumo huu unafanyaje kazi ama umefikia wapi?
Okay. Sawa, labda nijirudie tu kujinasibu tena kwa sababu umesema hivyo kwa sababu sio kitu kidogo na sisi pia kama ushirika, dunia imekwenda kidijitali, si ndio? Kwa hiyo hata sisi tunahama kwenda kidijitali, hatuwezi tukabaki nyuma, si ndio? Lakini kama nilivyokwisha eleza mwanzoni kwamba serikali inatafuta kila namna ya kuhakikisha kwamba wanaushirika wanakuwa salama, mali zao na shughuli zao zote zinafanyika na zinakuwa salama. Hii ndio maana serikali imekuja na mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika ambao kama nilivyosema mwanzoni, mfumo utakuwa unasaidia kwanza kujua taarifa ya chama cha msingi, kwa maana wanachama wake, kama ni mkulima analima nini, analima wapi, wa ukubwa gani. Lakini ikifika wakati wa masoko, hata akiuza anaweza kujua huyu mkulima kauza nini, kalipwa nini, lini na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna zile shughuli za chama, yani chama kama institution sasa, kama taasisi, tutakuwa tuna control kupitia ule mfumo. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi, hata sisi maafisa wetu ushirika na waraji usaidizi wote watafanya shughuli zao kupitia kwenye mfumo. Niseme kwamba tayari tumekamilisha zoezi la kutengeneza mfumo kama nilivyosema siku ile, na kabla hatujazindua tumeona kwamba tufanye pilot kwenye baadhi ya maeneo. Na pilot ya kwanza sasa hivi timu imeshatoka kanda ya Ziwa, wameenda Simiyu ambako ndio kuna pamba nyingi kufanya registration ya wakulima na ile mifumo yote, ili tuone jinsi ambavyo ule mfumo wetu utafanya kazi. Lakini pia tayari wanaenda Dar es Salaam, kwa sababu kule Dar es Salaam ndio kuna SACCOS nyingi kwa upande wa SACCOS. Pia kwenda kufanya demo, kwa maana ya kwamba kufanya registration ya kwanza ili tuweze kuona namna gani ambavyo mfumo wetu unafanya kazi. Lakini tumeshaanza, kwa mfano kuna baadhi ya shughuli ambazo tunafanya kupitia mfumo. Kwa mfano leo tuna watu tunawaita watu wa huduma kwenye vyama vya ushirika. Kuna watu wanatoa elimu, wanafanya nini. Sasa wao wanapata vibali kutoka tume. Tayari tumewafungulia mfumo, wameanza kutumia ule mfumo, kwa maana ya kwamba wanaweza kuapply kupitia pale na nini. Vyama vya ushirika ambavyo vinaanzishwa saa hizi wanatumia mfumo. Kwa hiyo kama sasa hivi unataka kuanzisha chama cha ushirika, unaingia kwenye ule mfumo, una register, unaweka zile taarifa, tunakupa registration yako kama utakuwa umequalify kupitia kwenye mfumo.
Naam, wakati unataradad unasema. Lakini tuna maswali kama mawili au matatu hivi ya mwisho. Katika mazingira yetu ya Kitanzania, wakulima wanafanya kazi kubwa sana, lakini utatuelezea kwa muktasari mfumo wa stakabadhi ghalani. Sasa mtu kashalima, ana mazao yake tayari, lakini bado hayajauzwa, halafu anapata tatizo.
Halafu anakuwa hajui afanye nini. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni mtu anaenda kumlalia tu, anaenda kununua mazao alovuna kwa bei ya chini kabisa, na kwa sababu ana dhiki au ana shida imempata na anataka pesa, hana budi anauza yale mazao. Mnawasaidiaje wakulima kama hawa wanapopata shida?
Tumetaja eneo la malipo, lakini eneo lingine ni hilo sasa. Kwa hiyo kwa mfumo wa stakabadhi za ghala, manake ukishalima, umemaliza, umevuna, tunatangaza minada. Kwa hiyo unapeleka mzigo wako, unasubiria na wenzako wanapeleka, alafu mnauza kwa pamoja, mnasubiria mnalipwa, alafu ndio unaendelea na shughuli zako. Sasa hapa katikati, kwanza katikati, wakati amevuna mpaka wakati anakuja kuvuna tena, kuna gap. Kwa hiyo huyu mkulima anahitaji kujua namna gani atakavyo survive hapa katikati. Lakini kuna gap pia wakati sasa ameshavuna, wakati wa kusubiria mnada kuna gap. Sasa hili limefanya wale wanunuzi wa katikati ambao wanawalangua wakulima, wanawalagai wakulima, wakatumia hiyo fursa. Kwa mfano, mtoto anataka kwenda shule, anahitaji kulipa ada, lakini mfumo, kipindi cha mauzo, mnada haujafika. Analazimika sasa kuchukua, kama alikuwa na debe 10 anachukua debe 2 anauza kwa bei ya chini, na kwa maana hii anapoteza. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwanza tunayafanya. Kwanza kwenye ofisi yetu Tume la Ushirika, eneo mojawapo ambalo tunafanya sasa hizi ni kuhamasisha wakulima walio kwenye vyama vya mazao vya tunaita AMCOS. Kwenye chama cha AMCOS kuwepo na chama cha akiba na mikopo. Kwa sababu wakati wa kuvuna, umewahi kusikia zamani zile watu walivuna korosho mpaka wakanywesha mpaka mbuzi. Wakati wa kuvuna hela ni nyingi. Sasa hela inapokuwa nyingi, matumizi pia zikiwa cash ziko mfukoni yanakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tunadhani kwamba hao watu wakiwa na SACCOS pale, SACCOS kwenye AMCOS, watakuwa wanapata namna ya kuweka akiba. Kwa hiyo anaweza kutumia ile hela vizuri katika kile kipindi cha katikati. Wakati anapolima anahitaji pembejeo, kama anahitaji vitu vidogo vidogo, anaweza akakopa kwenye chama chake kile cha SACCOS ambacho yeye anakuwa kimeunganishwa na AMCOS. Ina maana hata wakati amevuna anasubiria mavuno yake, kama anaona kwamba anahitaji milioni 1, milioni 2, lakini ana mavuno yake mle ndani, anaweza akakopa kwa sababu vyama viwili vimeunganishwa. Sawa. Sasa hili ni ambalo tunalifanya na tayari kuna maeneo ambayo wameanza kuitikia, wameanza kuelewa, kwa sababu tunaondoa ile financing gap iliyoko pale katikati. Lakini kubwa zaidi ambalo sasa tunalifikiria sasa, hiyo ni kwa muda unaokuja, Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na WRB, bodi ya maghala, usimamizi wa maghala, tunadhani kwamba ni muda mwafaka sasa ile risiti anayokatiwa yule mkulima wakati anapopeleka mazao yake iwe na thamani kiasi kwamba itambuliwe, sio na thamani, itambuliwe na mabenki au na SACCOS au na microfinance, kiasi kwamba huyu mkulima akipeleka mzigo wake bado masoko, anaweza akachukua ile stakabadhi akapeleka benki, akamwambia bana, mimi nina mzigo wangu pale ambao una thamani ya shilingi milioni 5, lakini nahitaji milioni 1 tu kwa ajili ya mtoto wangu kwenda shule. Kwa hiyo anasubiria ile soko likiwa vizuri, lakini huko anaendelea. Au akienda kwenye SACCOS yake ambaye tayari stakabadhi yangu ni hapa, wenyewe watatengeneza mfumo mzuri, alafu anapewa ile hela. Siku akilipwa, ule mfumo unamkata ile hela yake aliyokuwa amechukua. Hii itamsaidia mkulima kwanza asiuze kwa bei ya chini, lakini pia asikimbilie, si ndio, kupoteza thamani ya mazao yake kama kutokana na shida ile ambayo anaipata pale katikati. Kwa hiyo bado tunajaribu kubuni na kuangalia namna bora ya kuweza kumsaidia kwa hiyo ya SACCOS, lakini pia ya stakabadhi kuwa na thamani na kutambuliwa kwenye nani. Lakini pia tunawasihi mkulima, kama unaweza kusubiri miezi 6 ukiwa unasubiria mazao yako shambani, alafu wakati ule wa mnada labda ni wiki 2 wiki 3, unakubali kumuuzia mtu kwa shilingi labda kilo ni shilingi 1200 labda ya mbaazi, unauza kwa shilingi 700, wakati ni wiki moja tu unapata ile hela yako. Kwa nini usivumilie ukapata ile hela yako ambayo ni nzuri zaidi?
Unadhani kuna haja ya kuwa na benki ya ushirika?
Kuna haja kubwa sana, na hii imekuwa ni wanasema ni jaribio la muda mrefu kwenye mfumo wa ushirika. Ukifuatilia historia sana ya ushirika, hata mabenki yetu mengine ambayo sasa hivi hapa ambayo ni commercial yalikuwa ni ushirika.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kutoka huko nyuma watu walijua kwamba ili kuwa na mfumo imara wa ushirika lazima uwe na
Lipo hilo wazo.
Lipo hilo wazo, si ndio? Na siku za nyuma kidogo tulikuwa na vibenki vingi vingi ambavyo kunakuta labda ukienda Kagera unakuta benki ya ushirika Kagera, benki ya ushirika Kilimanjaro. Hii yote inaonyesha kwamba kuna hiyo nia. Lakini sasa hivi wazo lililopo ni kuwa na benki ya ushirika ya taifa.
Dr. Ndiege, kuna linalokwenda pengine linalofanana na hilo la kuwepo kwa benki ya kitaifa ya ushirika. Kuna hili swala la viwanda. Kuna mpango wowote au mkakati wowote ambao mmeuanza au mnafikiria kuanza wa kuviwezesha vyama vya ushirika ili viwe na viwanda? Sasa badala ya mwanachama au tuseme mkulima kuuza malighafi, waweze kuuza bidhaa ambayo tayari imeshatengenezwa. Mnaipiga picha hiyo au bado sana Tanzania?
Hapana, sio bado sana. Sasa hapo kuna kwanza tunaenda kwenye tuko kwenye Tanzania ya viwanda, si ndio? Kwa hiyo sisi kama ushirika ni sehemu ya hilo zoezi. Na kazi ambayo tunafanya ya kwanza ni kuhamasisha, kwa sababu watu wanaweza kuwa wamejiorganize vizuri na viwanda vyao wanaanzisha, wanafanya nini. Sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba tunawawezesha kwa maana ushauri na chochote ambacho wanakitaka ili kuweza kuwa na kiwanda. Na kwa mfano kama utakuwa umeenda kule Namtumbo, Sonamku, wapi kule, wanataweza kiwanda. Ukienda TANECU pale Newala pale Mtwara, sasa hivi wako kwenye mchakato wa kutengeneza kiwanda cha kubangua korosho, chama kikuu, si ndio? Unajua ukisema chama kikuu maana kuna vyama vingine kama 190 vya msingi viko chini yake na wanakulima wengi. Lakini ukienda kanda ya Ziwa, ukienda pale Kaku, Kahama Cooperative Union, wanachambua pamba badala ya kuuza ile raw nani, wananunua na wenyewe wanashiriki kwenye kununua na kuchambua na wanauza kwa pamoja kama wakulima. Ukienda Mbogwe, maeneo ya hayo hayo Geita pamoja na Chato, huko kote tayari tumefufua vile viwanda ambavyo vilikuwa havifanyi kazi, vinafanya kazi. Kwa hiyo kwanza niseme kwenye viwanda sisi ni sehemu ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa kwenye viwanda, kwa sababu wakulima wengi wako chini ya ushirika. Sasa kuwezesha kuna namna nyingi, lakini labda nitasema kwanza wale ambao wako tayari kupitia mifumo ya kifedha ambayo ipo nchini, sisi tunafanya kazi ya kuwawezesha, kwa maana kwamba kuna taratibu za kiushirika, tunawaonyesha namna ya kuandika maandiko, namna ya kukopa na vitu kama hivyo. Isipokuwa sasa hivi kwenye mpango wetu tayari tuna timu ambayo iko kazini, tunakuja na kitu ambacho kinaitwa Cooperative Facilitation Scheme. Tunataka vyama hivi viwe na uwezo kama ulivyosema wa kuongeza thamani ya almost mazao yote. Kwa mfano hata kama ni ufuta, kwa nini uuze tu ufuta jinsi ulivyo shambani, ulivyotoka shambani? Kuna watu wana vifaa ambavyo vinaweza vikapepeta vizuri, vikafunga ule ufuta ukawa kwenye standard kubwa zaidi. Choroko hivyo hivyo, lakini hata korosho, yani kwa nini sawa TANECU na nani, lakini hata kule chini kwenye vyama vya msingi unaweza kuwa na viwanda vidogo vidogo, si ndio? Kahawa hivyo hivyo, kuna zile mashine ndogo ndogo tunaita CPU. Kwa hiyo tunadhani tumeona kwamba ili kama serikali tuweze kusaidia hivi vyama vya ushirika, tuje na mpango ambao tutauita Cooperative Facilitation Scheme. Sasa hatujaumalizia, lakini tunadhani huo ndio utakuwa sehemu ambayo wadau wa maendeleo ambao wanataka kuvifikia vyama vya ushirika watatumia huo mfumo, lakini serikali yenyewe itakapotaka kuongezea thamani kule itumie huo mfumo. Yaani kwa maana kwamba tunakuwa na scheme ambayo vile vyama vya ushirika vinaweza vikakopa kwa bei rahisi. Na hii tumeitoa, kwa mfano ukienda Uganda wenyewe wanaita kama subsidy. Yaani kuna mfuko ambao unawekwa funds fulani ambao zile funds sasa chama cha ushirika kinakopa lakini kinarudisha, kwa hiyo inakuwa kama revolving fund inaendelea pale. Kwa hiyo hii ni plan tulionayo kwa ajili ya kuboresha zaidi na kuhakikisha kwamba tunaongeza viwanda kwa vingi zaidi.
Na tukisalia hapo hapo sasa, sasa hivi mazao yanauzwa kwa mfumo wa minada na tunajua minada inavyokuwa, kunakuwa kuna madalali. Kwa nini au hamuoni haja ya sasa kuunganisha wakulima moja kwa moja na masoko hasa ya nje ya nchi kuliko hii ya udalali? Kwa sababu hapa katikati lazima kuna kitu wanapoteza.
Nadhani jibu ni moja ambalo ni straightforward kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kufanya hivyo.
Na niseme kwamba kwenye mfumo wetu wa masoko kama serikali tunaruhusu mifumo mitatu. Kwanza kuna contract. Inawezekana wakulima wakakubaliana na mnunuzi wakasema, bwana, sisi tunakulimia pamba, ukija yani wanaandikishana. Hatukatai kwa sababu ni maamuzi yao kupitia ushirika. Lakini kuna mfumo wa minada ambao huu sasa wale ambao hawajafanya contract na hawawezi kwenda nje, tunasema sasa nyie hebu unganeni hapa ili mnunuzi aje kuwakuta hapa. Ndio hii mifumo ya minada, si ndio? Alafu kuna mfumo wa tatu ambao ndio sasa unausema wa export, yani kwamba wanapata masoko yale moja kwa moja wao. Kwenye kahawa tuna vyama ambavyo vinauza moja kwa moja. Kwenye kakao, kakao ndio Kiswahili, kakao ndio Kiswahili kokoa. Kokoa, eh? Kwenye kokoa kuna vyama viko kule, kwa mfano ukienda kule Mbeya ambavyo vinauza moja kwa moja, wanatafuta wanunuzi wao. Mimi nasema kwamba unachokisema ni sahihi, kwamba kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuviwekea nguvu zaidi ni kuhakikisha kwamba sasa vyama vya ushirika vinauza mazao yake nje. Nikupe mfano. Ukienda Morogoro kuna chama kinaitwa Wakuda. Nadhani Wakuda wako kwenye skimu ya umwagiliaji, wanalima mpunga. Wale wakulima nadhani eneo lile ambao wanalima ni kama eka 2,000. Wanazalisha mpunga mwingi mno, lakini ikifika wakati wa kuuza, kila mmoja anabeba mgongoni mwake anaenda kuuza anakojua. Lakini kumbuka Mheshimiwa Rais ameenda nje kule na tumeona fursa nyingi. Amesema ukienda Uturuki watu wanahitaji mchele wa Tanzania. Ukienda siji wapi wana wanahitaji kitu fulani cha Tanzania. Namna pekee ya kufika kule ni kwamba lazima tuwe na bulk, tuwe na uzalishaji mkubwa ambao lazima upitie kwenye ushirika. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba hiyo ni changamoto tulionayo ambayo sasa hivi tunaifanyia kazi kuhakikisha kwamba sasa vile vyama wale wanaotaka kuuza kwa contract waendelee. Wale wanaodhani kwamba no, sisi tutafanya tu kwa mnada, haina shida kwa sababu huo nao ni mfumo wa uuzaji. Lakini wale ambao wanadhani kwamba sasa wamekuwa wanaweza wakauza kwenye masoko mengine ya nje, ni kazi yetu sisi kama serikali kuwaunganisha na yale masoko. Kwa hiyo nadhani kwamba ni challenge ambayo sisi tunahitajika kuifanya.
Ni Dr. Benson Ndiege, ni mrajisi wa vyama vya ushirika lakini pia ni mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, tukiwa naye katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Kama tulivyosema na Esero, imebidi tumweke mtu kati, manake ni mtu ambaye ukiwa legelege hivi anaweza kukutoa nje. Hatuna cha ziada kutoka katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi vya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini tunasema hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaendelea na vyama vingine vya ushirika vikiwemo vya fedha, SACCOS na vingine. Naitwa Eshe Muhidin.